Mimi namba huwa naziheshimu namba, yani huwa nazipa nafasi yake, lakini haiwezi ikawa namba ndo final say kwamba kwa sababu ya namba hizi basi huyu anastahili kupata hiki. Kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri hawakuwa na namba kubwa, sorts of Xavi, Iniesta nini, lakini they were top top football players. Sasa ukija kulikuwa kuna swala zima la MVP, yani ligi itakapokamilika. Kuna mambo ambayo nilikuwa nikisikia akizungumza toka ligi imeanza. Kuna mtu fulani hivi yani alikuwa anapewa, anyway nitaweka wazi, Jean Charles Ahoua. Mara nyingi nilikuwa nasikia wanazungumza MVP, MVP, MVP wa ligi. Lakini anaweza akawa na namba nzuri, anaweza akawa ni nyingi, anaweza akawa ni top scorer, lakini inaweza isitoshe kuwa MVP wa ligi. Kwa kweli kitu anachokifanya Pacome Zouzoua top quality, yani is phenomenal.
Ah. Kwa kuzungumza hivyo tayari ushampa MVP.
Sasa ligi bado inaendelea, anaweza akatokea mtu mwingine akafanya kitu, lakini mimi kuna kitu anani, yani sijaona mchezaji ambaye anaweza akamkuta Pacome mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu, yani simuoni. Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa anaustahili MVP. Mambo ya kusema haya, mfano kuna hizi mambo huwa zinatokea, tutampa kiungo bora alafu sijui tutafanyaje fanyaje, si ndio?
Unazungumzia masuala ya kubalance au?
Lakini kubalance mtu kasha yani kubalance eti tutampa kiungo bora labda alafu MVP umuone.
Yaani mbona unazunguka zunguka?
Hamna. Yani kama mtu amestahili, ameiva, kimempendeza, inabidi tu umpe moja kwa moja. Pacome Zouzoua kuna quality ambayo anaionyesha, unaweza ukampa kiungo bora ukampa na MVP akaweza kuondoka nao.